Baadaye kuweza kupata vile vile pia taswira ya jinsi mambo yanavyoendelea. Kama alivyokuarifu Hamza, operesheni ya kuwatafuta walioangamia katika ajali hiyo inaendelea, akisema kwamba waliokuwa wameabiri basi hilo ilikuwa ni watu 43 na takriban watu 20 wamepatikana kufikia sasa, huku miili miwili ikiweza kuopolewa asubuhi ya leo. Tutakuwa tunaungana naye tena kufuatilia taarifa hiyo kuhusiana na ajali ya basi eneo la Kona Punda katika eneo la Tana River kwenye kaunti ya Garissa. Sasa tuzamie taarifa hii ambapo abiria 52 waliokuwa wanasafiri wakitumia basi la shule la AIC Moi Girls walinusurika kifo wakati basi hilo lilipobebwa na maji ya mafuriko katika eneo la Suradoru, kaunti ya Samburu. Kamanda wa polisi wa Samburu Thomas Ototo alithibitisha kisa hicho na kusema kwamba abiria hao wote wako salama. Kisa hicho kilitokea jana usiku wakati walipokuwa wanatoka sherehe ya harusi.
Tumelazimika kuwakisha moto wa usiku huo kwa sababu tulikuwa tunaendelea na safari, so maji imekuwa nyingi sana.
Shida ni mingi kwa hii barabara. Serikali tunaomba sana mtusaidie, muangalie mambo ya barabara. Iwapo kuna mgonjwa hapa hivi, mtu atakufia barabara tu kabla hajafika hospitalini kwa sababu ya hii barabara. Serikali tunaomba mtusaidie.